Waziri, leo tumewapokea wenzetu wa NMB kufuatia maombi ambayo tuliwaomba wenzetu wa NMB kwa ajili ya kutusaidia katika maeneo matatu makubwa yanahusiana na matembezi yetu ya tarehe 1 Januari yale ya kawaida, ambapo tuliomba wenzetu kama itawezekana waweze kutusaidia tracksuit kama ni uniform kwa ajili ya baadhi ya watu wachache watakaoshiriki katika matembezi yale, hususan viongozi. Pia wenzetu tuliwaomba watusaidie katika eneo lolote katika bajeti ambayo tulikuwa tumewapelekea ya Mapinduzi Cup wakubwa, ambapo tuliwasilisha kwao, na leo hii wamekuja na jawabu ambayo watuweza kitu gani watatusaidia kati ya yale ambayo tulikuwa tumeyapeleka, na pia tuliwaomba watusaidie katika eneo lolote ambalo tuliona wao linafaa katika ile budget ndogo tuliwapelekea inahusiana na ZBC watoto. Kwa ruhusa yako tutamuomba basi meneja wa NMB Zanzibar aweze kuzungumza machache na aweze kutueleza kile hasa nini na nini ambacho walichotusaidia katika hayo maeneo matatu.
Ni kweli kama alivyosema katibu kwamba tulipokea maombi kuhusu shamra shamra, lakini vile vile kuhusu kupendezesha shughuli zetu hizi za mapinduzi adhimu ya Zanzibar. Leo hii tumetimiza walau kile ambacho tumeona kwamba tukifanye kwa ajili ya maombi yale ambayo tuliyapokea. Tuliyapokea yale maombi Mheshimiwa Waziri, kupitia katibu tulikuwa tuna mazungumzo mengi sana na tukakubaliana kwamba basi tufanye ile sehemu ambayo tunaweza kufanya, alimradi kama wadau tuweze kupendezesha shughuli zetu hizi za shamra shamra za Mapinduzi. Ile bajeti ilikuwa ni refu kidogo na ina mambo mengi sana, lakini sisi kama NMB tukasema tuchukue sehemu ya bajeti ile, na kwa leo hii ndugu zangu wanahabari, baadhi ya vitu ambavyo tumesema kwamba tuvichangie, na sisi kama NMB kwanza tumekubali kuchangia ile Mapinduzi Cup, hasa eneo lile la zawadi kwa washindi wale, yule mshindi wa kwanza na mshindi wa pili, ile zawadi tumeibeba. Changia tracksuit hizi zipatazo 60 kwa ajili ya viongozi wetu hao wa kitaifa, siku ya kutembea, siku ya mazoezi yale ambayo tumeambiwa kabisa tarehe 1 Januari 2021 asubuhi saa 12. Na sisi bahati nzuri tuko vizuri, tuko fit. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza Mheshimiwa Waziri. Mimi niko tayari kabisa kukabidhi baadhi ya vifaa hivyo. Asante. Ambazo tutatembelea siku hiyo ya tarehe 1. Shukrani sana. Na baba pia kuna na hii ni mipira kwa ajili ya watoto Mapinduzi Cup. Asante sana. Ndevu hapa ndo sana. Asante Mheshimiwa Waziri, nashukuru sana.
Asante. Kwanza kuwashukuru NMB kwa sapoti yenu kubwa na ya ukaribu, kwa sababu nikiri kwamba muda tulioleta maombi ulikuwa ni muda mchache, na wakati tunaleta yale maombi hatukutarajia kama tungeweza kupata hata hii segment, lakini kwa uzalendo wenu na kwa kutambua umuhimu na thamani ya michezo mumeweza kutusaidia. Mimi niseme tunawashukuruni sana sana. Lakini pia niseme kwa ufupi kwamba hii michezo au haya mashindano ya Mapinduzi yapo kwa sababu ni mashindano ambayo kila mwaka tunakuwa nayo, na in fact ni mashindano ya kiserikali na ni mashindano ya kihistoria kwa sababu tunaonesha ile wapi tulikotoka kwa kupitia michezo mbalimbali na vitu mbalimbali vya burudani na vingine. Niseme tu manager kwamba tuna kama wizara ambayo inahusika zaidi pia na mambo ya michezo, tuna ligi ya Zanzibar, na ligi ya Zanzibar kiutaratibu inasimamiwa na ZFF, lakini wizara hii ni mdau mkubwa. Kwa hiyo mimi niseme tutategemea pia ushirikiano mkubwa sana kufanikisha ligi zetu za Zanzibar. Nadhani nitakuwa nimezungumza sahihi kwamba tuna safari ndefu, na safari ndefu hili ni jambo ambalo linapita na ni jambo ambalo la wajibu kila mmoja mwenye kuumwa na Zanzibar, mwenye kutambua thamani ya mapinduzi ya Zanzibar, basi lazima atatoa mchango wake.
Lakini swala la ligi ya Zanzibar lina mambo mengi. Kwanza ni ahadi ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi kwamba atahakikisha ligi hii inaimarika kuliko ni miaka iliyopita. Lakini pia ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025 kwamba sekta ya michezo lazima inyanyuke. Sasa tunapozungumzia ligi ya Zanzibar kwa maana football, lazima football iende mbele. Na sote tutakuwa tunafahamu kwamba tulikuwa na changamoto ya wadau. Wadau hawakuwa wakijitokeza kwa wingi au hawakuwa na msukumo kusupport ligi ya Zanzibar. Inawezekana kwa matatizo ya hapa na pale. Lakini mimi niseme kama wizara kwa kushirikiana na katibu mkuu, naibu katibu mkuu na uongozi mzima wa wizara, tunaendelea kuhakikisha tunawasaidia wenzetu wa ZFF kuhakikisha wananyanyua ligi ya Zanzibar, kwa sababu ni jukumu letu kuwalea ZFF pamoja na vilabu vyote vya michezo. Kwa hiyo kwa sababu sisi huku tunajiweka sawa, tutaomba sana NMB muwe part and parcel ya ligi ya Zanzibar. Ni kitu muhimu sana kusaidia. Lakini mwisho kabisa nitoe wito kwa wadau wengine kwamba Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo is a home of hospitality. Ni nyumba ambayo inakaribisha watu wote. Kwa hivyo pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanahabari na kusema kwamba tuendelee kuwa pamoja. Hii ndio wizara yenu na hili si pahala pake hakina chomekea. Nilitoa ahadi ya kukutana na wanahabari. Kwa hiyo muda si mrefu tutakutana nanyi niweze kusikiliza changamoto zenu ili tuweze kuboresha sekta yetu ya habari. Kwa hayo machache narudia tena NMB, asanteni sana. Tuko pamoja na tuendelee kuwa pamoja. Nawashukuru kwa kunisikiliza.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.